Naam, tunaanza na taarifa kwamba zaidi ya wapiganaji 250 wa Ukraine walijisalimisha kwa majeshi ya Russia kwenye kiwanda cha chuma cha Azovstal huko Mariupol, na Kiev imesema imeamuru wanajeshi wote kuondolewa na kuelezea ni mwisho wa mapambano makubwa ya umwagaji damu Ulaya katika miongo kadhaa. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Wizara ya Ulinzi ya Russia imetoa picha leo Jumanne ya kile ilichosema wanajeshi wa Ukraine wakitolewa kutoka kwenye kiwanda cha chuma cha Azovstal. Kanda ya video iliyoonyesha wanajeshi wakiwa wamebebwa kwenye machela na wanajeshi wengine wa Ukraine wakipekuliwa. Baadhi ya wanajeshi walionekana wakipanda basi wakati wengine walipatiwa matibabu wakati wakiwa kwenye machela ndani ya gari. Shirika la habari la AP limeshindwa kupata ufafanuzi huru wa tarehe, sehemu au hali ambayo ilipelekea picha hizo kupigwa. Kujisalimisha kwa wanamgambo wa kitengo cha kitaifa cha Azov waliokuwa wamekwama katika kiwanda cha Azovstal huko Mariupol kulianza jana. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Russia Igor Konashenkov alisema katika mkutano na wanahabari.
Вчера с 10 утра до
Kujisalimisha kwa wanamgambo kutoka kitengo cha kitaifa cha Azov waliokuwa wamekwama kwenye kiwanda cha chuma cha Azovstal huko Mariupol kulianza jana. Zaidi ya saa 24 zilizopita, wanamgambo 265 waliweka chini silaha zao na kujisalimisha, wakiwemo 51 ambao walikuwa wamejeruhiwa vibaya. Wote waliokuwa wanahitaji msaada wa afya walipatiwa matibabu kwenye hospitali moja katika mji wa Novoazovsk katika Jamhuri ya Donetsk.
Hospitali ya huko Novoazovsk itachukua majeruhi, alisema Konashenkov. Hakufafanua ikiwa wanajeshi wa Ukraine watapelekwa wapi. Mfumo wa ulinzi wa anga wa Russia umeziingilia kati roketi tatu ambazo zilifyatuliwa kwenye maeneo ya makazi huko Kherson, alidai. Dai hilo halikuweza kuthibitishwa na vyanzo huru.
The yeas are 81. The nays are 11. Three-fifths of the senators.
Wakati huo huo, baraza la Senate la Marekani Jumatatu lilipiga kura kusukuma mswada wa dola bilioni 40 kwa Ukraine ambao uliungwa mkono na kura 81 dhidi ya 11 na hivyo kuelekea kwenye meza ya Rais Joe Biden wiki hii ili uidhinishwe kuwa sheria. Lakini upinzani zaidi kutoka kwa Republican katika bunge unapeleka ishara za onyo baada ya kile ambacho ni nadra kutokea na kuiunga mkono Ukraine katika mapambano yake na Russia. Kura zote 11 zilikuwa za maseneta wa Republican. Wakati kuna makubaliano ya pande mbili katika kuidhinisha duru ya karibuni ya msaada kwa Ukraine na kufikisha idadi ya jumla ya msaada wa Marekani kufikia dola bilioni 53 tangu kuanza kwa uvamizi wa Russia, ni dhahiri kwamba wa Republican na baadhi ya Wademokrat wana wasiwasi kuhusu uingiliaji kati wa muda mrefu na kutaka kuwepo na uwajibikaji wa jukumu la Marekani nje ya nchi. Wakati bunge kwa idadi kubwa limeidhinisha msaada wa dola bilioni 40 wiki iliyopita, wa Republican 57 walipiga kura dhidi ya hiyo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky Jumatatu aliishukuru Marekani kwa msaada kwa nchi yake dhidi ya uvamizi wa Russia. Alikuwa akizungumza na viongozi wa vyuo vikuu vya utafiti vya Marekani huko Kiev kwa njia ya mtandao wakati wa kipindi cha maswali na majibu.
Саме цю роль обрали,
Ni katika jukumu hili kwamba Marekani imelichagua, na ninawashukuru sana watu wako, viongozi wako kwa maamuzi haya. Hii inakupa jibu nani unataka awe katika maisha yako na nani unataka asiwe mwathirika au mwangalizi asiye na tija. Lakini nani anaweza kuilinda demokrasia na kile kinachotokea, kwa sababu kwa kufanya hivyo mnajilinda wenyewe.
але тими, хто може захистити і захищати.
Maoni yake yamekuja wakati Moscow ikipata pigo jingine la kidiplomasia katika vita vyake na Ukraine, wakati Sweden imeungana na Finland kuomba wanachama wa NATO. Khadija Riami, VOA, Washington.